Sallallahu alayhi wasallam. Nimesimama hapa si kwa jambo lingine isipokuwa ni jambo la kufanya tarjama ama kutoa tafsiri ya khutba ambayo itatolewa na Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdali. Khutba hiyo inaanza kwa kusema kwamba enye ndugu zangu katika imani na Uislamu, bila shaka umekwisha tufikia mwezi wa Shaaban, mwezi ambao unatuweka karibu mno na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tena huo mwezi wa Ramadhani ni mwezi uliokuwa na kheri nyingi kabisa. Tazameni enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tazameni alikuwa vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Shaaban. Ilikuwa vipi hali yake pale ambapo mwezi wa Shaabani unapoingia? Bila shaka ndugu zanguni Waislamu, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kukithirisha kufunga mno ndani ya mwezi wa Shaaban, na si kwa kuzungumza tu, ni kutokana na ushahidi wa Mama Aisha, Allah amridhie, anasema alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifunga mpaka tunasema kwamba hana kawaida ya kula mchana, lakini ilikuwa inafikia muda mwingine anakula mchana mpaka tunafikia kusema kwamba hana kawaida ya kufunga. Na hakuna mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikamilisha funga ya mwezi mzima kama vile mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiufunga wote kamili. Aisha anaendelea kusema ya kwamba sijapata kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakithirisha kufunga kama alivyokuwa akikithirisha katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo mwezi ambao alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakithirisha kufunga mno ni mwezi wa Shaaban, na ndivyo ambavyo inatakiwa tuwe sisi wafuasi wake, tukithirishe kufunga mno ndani ya mwezi wa Shaaban. Na katika hadithi ambayo imepokewa na kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Osama mtoto wa Zaid, Allah amridhie, anasema kuwa nilisema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuona unafunga mwezi katika miezi. Anasema ninakuona unafunga mwezi katika miezi, tena mwezi ambao ni mwezi wa Shaaban. Yani ninakuona wewe unakithirisha sana kufunga mwezi katika miezi, yani unakithirisha ndani ya mwezi huo kufunga, tena mwezi huo ni mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwamba ninakithirisha kufunga mwezi huo kwa sababu ni mwezi ambao yanapandishwa matendo ya mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi na mimi ninapenda yapandishwa matendo yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa ndani ya funga. Hizi pia ni miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zinatuonyesha tukithirishe kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Ndugu zanguni Waislamu, na katika hadithi ambayo imepokewa na Imamu Bukhari, hadithi ya Aisha Allah amridhie, anasema kuwa alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi wa Shaabani wote. Lakini kule kusemwa kwamba alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote imechukulika kwa kule, yani kwamba alikuwa anakithirisha sana masiku mengi ya mwezi wa Shaaban alikuwa anayatumia mno katika kufunga, na sio kwamba alikuwa anaukamilisha mwezi wote. Ndugu zanguni Waislamu, Ama hadithi ya Abi Huraira, Allah amridhie, ambayo inasema kwamba nusu ya Shaabani itakapofika haifai mtu kufunga. Bila shaka wametofautiana wana wa chuoni katika usahihi wa hadithi hiyo, lakini usahihi ni kwamba ni kwa yule ambaye hajafunga nusu ya mwanzo ya Shaaban. Ama kwa yule ambaye aliyefunga nusu ya mwanzo ya Shaaban, basi nusu ya pili ya Shaaban anaruhusiwa kufunga. Ndugu zangu Waislamu, na lilokuwa thabiti kabisa, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga Shaaban, alikuwa anakithirisha kufunga sana mwezi wa Shaaban kiasi ambacho alikuwa hakithirishi kama, yani kiasi ambacho sio kama miezi mingine. Yani mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakithirisha kufunga sana. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwezi ambao hupelekwa ndani ya mwezi huo matendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ni sunna kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo yanapelekwa matendo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi awe katika hali iliyokuwa nzuri, ama kitendo hiko kiwe katika hali iliyokuwa nzuri, tena hususan ukakutwa ukiwa katika funga. Ndugu zangu Waislamu, na amebainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba sababu ya kukithirisha kwake kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban ni kwa sababu watu wanaghafilika, watu wanajisahau mno kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban, kwa sababu ni mwezi ambao upo kati ya Rajab na mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo wengi wanaghafilika sana kutekeleza ibada ya funga ndani ya mwezi wa Shaaban. Basi ibada yoyote ile ambayo itatekelezeka wakati ambao watu wameghafilika ni ibada iliyokuwa na fadhila kubwa mno, lakini pia utekelezaji wake unakuwa ni mzito. Kwa hivyo utakapofanya hivyo ukajitahidi kutekeleza ibada hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa zaidi ya hivyo. Ndugu zangu Waislamu, kama ilivyo pia Shaaban ina utofauti mwingine na fadhila zingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amehusisha maalum kwa mwezi wa Shaaban. Na huo ni utofauti huo ni kwamba nyoyo za waja zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa nusu ya Shaaban, na Allah subhanahu wa ta'ala anajifadhilisha katika kila moyo. Lakini pia moyo wa namna gani? Ni moyo ambao uliokuwa ni wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni moyo ambao wenye kujiepusha na ushirikina, na kila moyo ambao uliokuwa msafi kabisa, hauna chuki wala hauna vifundo, Allah subhanahu wa ta'ala anajifadhilisha tena hususan ndani ya mwezi wa Shaaban. Bila shaka imepokewa na Imamu At-Tabari wa Ibn Hibban na wengine wasiokuwa hao kutoka kwa Muadh ibn Jabal, Allah amridhie. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala huwatazama waja wake tena mtazamo uliokuwa maalumu kabisa katika usiku wa nusu ya Shaaban. Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe waja wake wote isipokuwa yule ambaye ni mshirikina na yule ambaye aliyekuwa na vifundo katika moyo wake. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii inatufundisha ya kwamba kuna umuhimu wa sisi kuwa wamoja. Pia unatufundisha sisi tuweze kuondoa chuki katika nyoyo zetu, tuwe ni kitu kimoja kama vile ambavyo Uislamu unavyotutaka. Na namna gani tutakuwa kitu kimoja? Ni kule kurejea katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tutakapofanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atazisafisha nyoyo zetu na kuwa kama vile nyoyo za watu wa peponi, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wanazana ma fi sudurihim, na tutaondosha vilivyomo katika vifua vyao, min ghillin, katika chuki, ikhwanan, na kuwa ndugu, ala sururin mutaqabilin, wakiwa katika viti wameelekeana. Amesema imamu wetu Imamu Shafi'i, Allah amrehemu, katika kitabu cha Al-Umm anasema kwamba imetufikia sisi ya kwamba palikuwa panasemwa hakika dua zinakubaliwa katika mausiku matano. Mausiku matano. Usiku wa kwanza kabisa ni katika usiku wa Ijumaa, ni usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hukubali dua za waja wake. Na usiku wa Eidul Adha Allah Subhanahu wa Ta'ala hukubali zaidi dua za waja wake. Na usiku wa Eidul Fitri Allah Subhanahu wa Ta'ala hukubali zaidi dua za waja wake. Na mwanzo wa usiku wa mwezi wa Rajab Allah Subhanahu wa Ta'ala hukubali zaidi dua za waja wake. Akamalizia Imamu Shafi'i, na usiku wa nusu ya Shaaban Allah Subhanahu wa Ta'ala hukubali zaidi dua za waja wake. Hapa ni mwanzo kabisa, ama hapa ndiyo mwisho wa khutba ya kwanza ya Sheikh wetu, atakuja kumalizikia hapa. Ama khutba ya pili anasema Sheikh, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika mimi ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye amesema, bila ya shaka tumekuhusieni na wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi pia, ya kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama hali ya wema waliotangulia, wema waliotutangulia, hali yao ilikuwa vipi ndani ya mwezi wa Shaaban? Ni kuwa wao walikuwa pale ambapo mwezi wa Shaabani umeingia, walikuwa wanakimbilia katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni moja ya sifa za wema waliotangulia. Mwezi wa Shaabani unapoingia, basi wanakimbilia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukisoma. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanafanya. Lakini pia miongoni mwa hali zao walizokuwa nazo ni kutoa zaka za mali zao. Wanatoa zaka za mali zao ndani ya mwezi wa Shaaban, walikuwa wanajitahidi kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Ili waweze kuwasaidia wengineo katika kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo walikuwa na sifa kama hiyo. Na miongoni mwa sifa ambazo walizokuwa nazo wema waliotangulia ndani ya mwezi wa Shaaban, walikuwa wanaacha shughuli nyingi kabisa za kidunia. Walikuwa sio kwamba wanaacha kujishughulisha, wanajishughulisha, lakini wanapunguza shughuli ndani ya mwezi wa Shaaban, na wanaelekea kuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanauelekea mwezi wa Ramadhan. Na walikuwa wanakithirisha zaidi kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban, kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Lakini pia walikuwa wanajitahidi zaidi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuleta adhkari mbalimbali kama vile ambavyo unavyotuelekeza Uislamu. Lakini pia walikuwa wanajitahidi sana kusimama usiku kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala matatizo yao. Ndugu zangu Waislamu, na walikuwa pia wanasema wema waliotangulia ya kwamba huu mwezi wa Shaaban ni mwezi wa wasomaji, ni mwezi wa wasomaji wa Qur'an. Watu wajitahidi kusoma Qur'an. Kama unapenda maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi elewa ya kwamba ndani ya mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao inatakiwa tujitahidi zaidi, kama vile ambavyo walivyokuwa wanafanya wema waliotangulia. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni Mwa ambayo tunatakiwa tuwe, yani tujitahadhari nayo ndani ya mwezi huu wa Shaaban ni kuwa usiku wa nusu ya Shaaban sio usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema ya kwamba sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wa baraka. Sio kwamba usiku unaokusudiwa ni usiku wa mwezi wa Shaaban, bali usiku huo unaokusudiwa ni ule ule usiku ambao uliotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna anzalnahu fi lailatil qadri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusije kuwa na fikra ambayo ya kuwa ile aya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ukajua kwamba makusudio ya aya ya usiku huu ni usiku wa nusu ya Shaaban, bali sio huo, bali usiku uliokusudiwa hapa ndio ule ule usiku ambao uliotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi tumeteremsha Qur'an katika usiku wa cheo. Na hii ndio tarjama fupi kabisa ya Sheikh wetu, Allah amuhifadhi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Sheikh ataingia, tumsikilize na tuweze kufaidika na tafsiri kifupi ni kama hivi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.